Hello, hello my beautiful people. Nawasalimia wote ambao mnanisikia kwa muda huu. Kwa muda huu nimewaletea mmoja kijana machachari sana hapa nazungumza. Kijana ambao ana kipaji kile ambacho hujawahi kusikia tangu uzaliwe. Yaani kwa muda huu nampokea, naongea naye mawili matatu, tunajuzana mengi. Na hapo nakwambia sauti hii unayesikia ni ya Simba from Sweden, mnyama toka kusini. Yule yule ambao hasiti wala hachelewi kukuletea yale mambo ambayo unakuwa unayataka muda kwa muda na nakuletea kwa wakati wake. Basi bonyeza subscribe nao kama hujabonyeza subscribe. Nahitaji comment yako endapo kipindi kitakapokuwa kimemalizika, nione ni jinsi gani umeweza kupokea kipindi hiki. Brother, karibu kwenye kipindi.
Ya, asante sana.
Kuna watu wapo wanatazama kwa muda huu lakini hawajaweza kufahamu wewe ni nani.
Yo, naitwa Costa 257, ni msanii kutokea lebo ya The Scorpion Entertainment. Msanii ambaye nipo kwenye Buja Flavor and nafanya muziki wa Kiswahili.
Yeah, kiujumla wewe ni msanii ambao nimeona kazi zako zipo vizuri.
Yeah.
Aidha, fika sasa nyimbo ngapi ambazo unazo hujatoa?
Kusema kweli stoke kuna nyimbo nyingi sana. Kuna nyimbo nyingi, ni utaratibu tu wa kazi. Yeah.
Tukisema Bujumbura kuna wasanii wengi sana. Yupi msanii ambao unamuona huu ni tishio na endapo nikifanya kazi naye inaweza kutusua sana?
Binafsi mimi sioni msanii tishio kwa sababu kila msanii ambaye yupo kwenye game kwa kuna kile kitu ambacho nasema ile kujikubali yani.
Yeah.
Ni vile tu naweza kusema labda msanii ambaye maybe naweza kupenda nifanye naye kazi, lakini sio tishio la. Binafsi mimi napenda sana kufanya kazi na wasanii wenzangu, kaka zangu ambao wapo kwenye game, dada zangu ya wote naona kabisa wanani-inspire. Kwa kila mtu anani-inspire kwa kitu kimoja kimoja. Yeah.
Basi nilikuwa napenda nisikie sauti yako, vocal kidogo tu.
Sauti yangu mbona kama imebana? Okay. Hakuna giza machoni mwangu, mimi naona furaha tu, kona leo nimetimiza ndoto zangu kwako, na siwezi kuvuruga akili yako, ndiyo furaha yangu, kwamba nikiupepeta oh, mimi napepeta roho yangu tu.
Nikimzungumzia Big Fizzo ama Sat B, ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana ndani ya Buja Flava.
Yeah. Yeah.
Ushawahi kufikiria kuweza kuomba collab mmoja katika hao waimbaji?
Yeah, unajua wale ni watu ambao wako very international sana. Kwa ni ndoto ya kila msanii ambaye ni underground kufanya kazi na wale, sababu wale ni baba zetu kwenye mziki. Siwezi kusema labda ni kaka zangu, wale ni baba zetu kwa sababu tumekomaa sana, tunawajua kipindi hicho, sijui mwaka 2010 tunamsikia Fizzo kipindi cha Orabachu Chechekabachu, hata Sat-B naye tunamsikia kwa ile nyimbo yake Mbabarira nusubize cyagukunda.
Yes. Yeah. Yeah.
Yeah.
Msanii kuwa na sauti nzuri na msanii kuwa na mashairi, kipi bora?
Mimi nadhani msanii ni mashairi lak, kwa sababu wapo watu ambao hawana sauti ya kuimba, lakini kama unaandika vizuri unaweza kusikika na watu. Yeah.
Bface ni msanii anaimba hip hop.
Yeah.
Mkombozi naye ni msanii, bila kusahau Sat B.
Of course.
Kati yao nani msanii ambao unamuona yuko very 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 kuzidi wengine?
Kwa sababu mziki ni upepo mzee, mziki ni upepo. Na tukizungumzia kwa sasa, nadhani King Satura Mabafle anaweza kuwa yuko very big kwa sababu sasa hivi anafanya kazi ambazo ziko international. Sio kama Bface na Mkombozi hawajui, wanajua, lakini mziki ni kama yani niseme ni kwa ni nafasi. Kuna muda mtu anakaa nafasi hii, sasa kwa huyu muda Makombe tunaomba achukue Sat-B kwa sababu yeye ndio yupo mjini sasa hivi.
Kwa nini ukuchagua kuimba hip hop kwa imba R&B?
Kwa sababu mimi mziki wa R&B nilikuwa na ucrushiaga sana toka mwanzo. That why nimechoose kuimba R&B.
Ukichukua wasanii 10 Burundi wanaoweza, wakwambia Big Fizzo umtoe, utafanya hivyo?
10 wanaweza. First nitajikubali kwanza mimi mwenyewe naweza. Kwa mimi nakaa namba 1 pale.
Yes. Yes.
Namba mbili nampatia Sat-B. Namba tatu my brother Champagne, Mr Champagne.
Yeah. Yeah.
Namba nne Drama T. Namba tano naweza kumpa Akili Kirikou.
Ukimchukua Sat B, ukimchukua Mr Champagne, unahisi ni msanii gani ambao anajua kujibrand, anajua soko la mziki?
Yeah. Tukiongea about branding, Champagne brand zake ni kubwa sana. Yeah, the way anavyojibrand ni anafanya vitu vikubwa sana kwenye branding zake. Yeah.
Watu kumchukua Mr Champagne na kumchukulia poa, wasanii wengi kumchukulia poa, kumuita sio Mrundi, wewe unachukuliaje hiyo?
Yeah. Nadhani tu ingefika time tunakubali tu, kwa sababu huko wanapoenda kufanya media tours,
Anatambulisha nchi yetu Burundi.
ameenda Tanzania, ameenda Rwanda, ameenda sijui Kenya hapa kule anaipeperusha ni bendera ya Burundi na sio bendera ya Kongo kama isemavyo.
Yeah.
Kwa wasanii tusapotiane na media pia.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unahisi Mr Champagne kuingia nje ya nchi ama kwenda Tanzania, kwenda Kenya, kwenda wapi akitambulisha nchi yetu, hauoni kwamba ni moja katika sababu zinazosababisha mziki wetu ukue kimataifa?
Yeah, Mr. Champagne naweza kusema kwamba ni baadhi ya ni mtu ambaye anatutambulisha sana, japokuwa wasanii wengi tunakuwa tuko na ile kitu ambayo watu wanakiita racism kwa Kifaransa. Anatutambulisha sana kimataifa, na muziki wetu unazidi kukua siku hadi siku.
Yeah.
Kwa hiyo ifikie time tu tumkubali. Mimi binafsi namkubali sana. And mimi sina yale mambo ya kusema sababu ya Mkongomani, a a.
Yes.
Kwa sababu kule anapoenda nje ya nchi anapeperusha ni bendera ya Burundi. Anasema mimi ni msanii kutokea Burundi na sio Kongo.
Yes. Tuzungumze hili nalo. Changamoto gani unaziona ndani ya hili jiji la Bujumbura kimziki? Nazungumza Buja Flava.
Kusema kweli changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi. Kwanza changamoto nadhani zinakuja kwenye about kuna media ambazo unaweza kufanya kazi nzuri na kubwa na usisikike huko kwenye hizo media, kwa sababu hapa kwenye industry yetu kuna ile mambo ya utimu. Naambia sijui DJ ni wa msanii fulani, hii media ni ya msanii fulani.
Huyu promoter na msanii fulani.
Yeah. Sasa hiyo inakuwa inazidi kudidimiza muziki wetu
Promoter gani unayemkubali Bujumbura?
hapa Bujumbura. Yeah. Swali linanipita kushoto hivi. Bo, kuna mapromota ambao nawajua, Landry promoter, kuna mapromota kama wananipita pita hivi.
Aidha utafahamu tu media, kuna Keza neti, nani nani, kuna radio nini, vyote unavifahamu, lakini ma promoters inakuwa vigumu.
Yeah, na mapromoters ndio wananitoka ya.
Umevaa, umependeza, umevaa chain, umewaka, unyama mwingi.
Na asante.
Nakushukuru kwa muda wako ambao umetupatia.
Asante sana.
Kitu gani, vision gani ambayo unayo kwenye mziki wako?
Kwenye mziki wangu mi the first kwanza nilikuja kwenye mziki nikiwa na ndoto ya kuitambulisha Burundi international kwa kupitia lugha ya Kiswahili.
Yes. Yes. Yes.
Sio kana kwamba sipendi kuimba lugha ya taifa ambayo ni Kirundi, naijua, lakini najitahidi kuchukua ile lugha ya biashara.
Yeah. Yeah.
Unajua nikifanya mziki wa Kiswahili nitasikika hapa na hapa na hapa na hapa. Kwa ndoto yangu kubwa sana ni kuona na sisi kesho tunakuwa tuko nominated, hata kama sio mimi, makaka zangu tuko nominated kwenye zile tuzo kubwa kubwa ambazo huwa zinatolewa kila mwisho wa mwaka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na
Tupate hata bahati ya kuingia kwenye Grammy, kwenye MTM.
yawe yeah, that's my dream.
Yeah. Nakushukuru sana kwa muda wako.
No, asante.
Ningependa tufunge kipindi. Nakushukuru sana, umewaka.
Asante sana.
Lakini kuna watu wapo wanatutazama hapa hawajafahamu umeanza mziki lini.
Na mimi mziki nimeanza kitambo sana. Nimeanza mziki tokea mwaka 2015 hivi.
Yeah.
Ya, lakini official nilikuja kuingia kwenye mziki mwaka 2021.
Ndo kaanza rasmi mziki.
Ya, ndo nimeanza sasa rasmi mziki. Lakini huko kote mwanzo nilikuwa nafanya tu harakati za mziki, nilikuwa naupenda, nilikuwa nikifanya vitu vingi sana about mziki. Yeah.
Lebo inayokusimamia kwa sasa hivi inakuwezesha vitu gani?
Na mlebo inaniwezesha vitu vingi sana, sababu mzee wangu sione hapa nje kuna mateso mengi sana kwenye game la mziki.
Yeah. Yeah.
So ukikosa lebo ni mateso sana. Kwa hiyo lebo inaniwezesha vitu vingi sana.
Yeah.
Yeah.
Nashukuru sana kwa muda wako na kukwambia And tukitoa ngoma tutakuja kwenye kipindi tena ili watu wakuelewe zaidi.
Asante. Naam. Na niwaambie tu watazamaji ya kwamba soon as possible tunaweza kutoa kazi mpya.
Kitu gani ambacho unachowaambia watazamaji wa Eric Burundi TV?
Wanangu wa Eric Burundi TV, nawapenda sana na mzidi kunisapoti na mkeep subscribing kwenye Eric Burundi channel hapo YouTube. Yeah, this is Costa.